Simba mambo ni burudani, Simba mambo ni motomoto, Simba ya sasa sio Simba ya zamani. Huo ndio msemo wa Ahmed Ally kama zungumzaji na semaji la Simba Sports Club. Anakwambia mambo ya sasa hivi sio mambo yaliyopita. Simba imeimarika licha ya kuwa Simba Sports Club imeweza kutoa suluhu, yani imeweza kutoa 0-0 kutokana na sababu tofauti tofauti ambazo Ahmed Ally ameweza kuzungumza na wale Al Ahli Tripoli kutokea kule Libya, ambapo timu ya Simba Sports Club iliweza kusafiri na kutoa kule nchini Libya kwenda kukipiga na Al Ahli Tripoli, ambapo matokeo yake kama tulivyoyaona yalitoka ni 0-0, yani kila mmoja hakuweza kufunga ama kushinda bao lolote lile. Sasa Ahmed Ally amerejea hapa nchini na amefunguka mengi sana pamoja na kikosi chake cha Simba. Amesema kwamba Simba imejipanga vizuri na sababu zozote ambazo zitakazoendelea zaidi ni kutokana na vile ambavyo wachezaji kuna namna wameweza kidogo ku experience mazingira mapya, na ndio maana kidogo kumekuwa na utofauti, huenda hawakuweza kufunga goli hata moja, lakini performance ilikuwa ni njema na ni nzuri sana na heri kabisa kwa upande wa Simba, licha ya kuwa hawakuweza kupachika ama kufanikiwa kutikisa nyavu za wapinzani wao Tripoli Ahli wa kule Libya. Sasa kutokea hapa nyumbani Tanzania, habari ni njema, habari ni moto kwa upande wa mashabiki wa Simba, kwani tusubiri mtanange utakaokuja ama ambao Tripoli watatua hapa nchini Tanzania kuja kukipiga. Ahmed Ally ameweza kufanya hamasa na kudai kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya kuwanyoosha na kuwakaanga, kwa sababu kama alivyosema, Simba ya leo sio Simba ya jana, Simba ya sasa sio Simba ya zamani. Simba hii imetaradadi, Simba ina nguvu nzuri, Simba ina wachezaji wenye nguvu na jitihada kubwa ya kujituma. Hivyo basi tutarajie kwamba mashabiki wote waweze kujumuika na kuungana kuhakikisha kwamba mtu anaenda kupigwa, yani siku hiyo mtu ataoga mabao kama mvua. Hayo ndio maneno ya semaji, lakini pia amesisitiza katika mavazi, akadai kwamba watoto wa kiume wote watavaa jezi za wekundu, yani wa Msimbazi wenyewe, rangi nyekundu yenye kuwakilisha chama la Simba, lakini watoto wa kike wao watakuwa wamepoa na zile jezi ama uzi mweupe. Lakini pia kwa watoto watakaokuwa wakiutazama gemu hiyo na mtanange, nao pia watakuwa wamekulia uzi wa blue kama huu ambao yeye ameuvaa kwenye picha hapo, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Basi mambo yatakuwa murua kabisa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia kugusa upande wa comment uweze kuacha maoni yako pamoja pia na yale ambayo nahisi inabidi yafanyike ili chama la Simba Sports Club liweze kunyanyuka zaidi, na ni tekniki nzuri liwafanye wao waweze kushinda katika mtanange huo dhidi ya Ahli Tripoli ambao watakaokuja hapa hapa nyumbani Tanzania kwenye mtanange huo wa kabambe na kibabe kabisa kama vile ambavyo unavyosubiriwa.